Mwalimu, mkandarasi wa hapa naomba, anaishi mbali. Hili paa nataka alifumue lote. Hizi mbao ameweka 4x2. Hapa zinatakiwa ngapi kwa ngapi?
Hapa zinatakiwa, mheshimiwa, hapa zinatakiwa 6 2 by 6, lakini kwa maelekezo ya mainjinia hii nyumba ilikuwa inaning'inia, yani chini msingi unaweza ukaingiza mkono hivi. Kwa hiyo tukiweka vitu juu vikubwa wakaweka hizi, maelekezo ya injinia.
Kwa kama injinia anaona kwamba huu msingi chini hauko imara, kwa nini tuingize fedha za kuinua huku juu? Tulikuwa tunaamini kwamba msingi wa chini sio imara.
Sio imara.
Kwa nini tusiamue kuanza upya kujenga? Kwa sababu lengo sio kuwa na jengo linaloonekana, ni kuwa na jengo la kudumu kwa muda mrefu. Sasa kama aligundua kwamba huko chini msingi hauko imara, akaamua kuweka hizi mbao za 4x2 badala ya 6. Tuna uhakika jengo litadumu kwa muda gani baada ya hapo?
Nani mainjinia wakileta ile BOQ wanataka ifuate ile ile BOQ, tusiende kinyume, hata kama patakuwa pana udhaifu tuende nayo hivyo hivyo hivyo.
Ndo wanavyofanya.
Ndio wanavyofanya. Yaani tuseme ukweli, tusije
Sasa mimi nakupongeza. Sasa sikiliza, mabadiliko yoyote injinia wa halmashauri akileta kwa mdomo myakatae. Mwalimu sikiliza, utapelekwa TAKUKURU. Nilishawaambia kwenye vikao, usikubali kubadilisha matumizi ya ujenzi wa serikali kwa mdomo. Hata mimi nikija mkuu wa wilaya na kuambia badili hapa kwa mdomo, pokea, lakini baadaye naambie mkuu, naomba barua nitekeleze maelekezo yako. Wakija hapa wakaguzi wanakukataa. Imetokea vikumburu kwenye zahanati, madirisha wameweka ilikuwa girili milimita 4 badala ya 6 kama sikosei. Hapa zinatakiwa ziweke mbao 6x2, yeye ameweka 4x2. Mwambie injinia, nimepokea, naomba maandishi nakala kwa mkurugenzi. Umenielewa? Wewe umesoma walimu, unafata utaratibu, watakuingiza mkenge, atakukataa. Na hapa mtamuingiza mheshimiwa diwani kwenye matatizo, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, lakini vile vile kamati ya ujenzi. Mambo yote mnayoshauri wanakataa. Andikeni kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, ili muwe safe, sawa? Akishaondoka msibishane naye, wewe andika kwa mkuu wa wilaya, tumeshauri 1 2 3, injinia amekataa, mnaniletea mimi, sawa? Ili sasa twende, mimi nikichukua hatua najua mbaya yenu ni nani. Mkiitwa TAKUKURU, mimi msimulisha nipa maandishi na nawaambia TAKUKURU tudili na injinia. Inawezekana injinia na collaborate na mafundi, lakini baadaye nyie msiwepo hapo, yani msiwepo tu kama observer, nyie ndo wenye maamuzi kwenye mradi. Kamati ya maendeleo ya kata, kamati ya ujenzi, mkimwambia maeneo akikataa, msiizinishe pesa. Na wakati huo huo mnaandika muhtasari na maamuzi ya kamati ya ujenzi, mnaandika, msiogope, kuweni huru. Nilishasema mtu aweze akawatisha kwa sasa hivi. Simamieni professional, simamieni utaalamu, msimuonee mtu, msimuogope mtu, fuateni utaratibu kwa unyenyekevu kabisa. Mnapokea, mkitoka pale mnaandika, mnaleta nakala na nyie mnatunza. Wengine mnapiga kopi, unakuwa na kafaili kako nyumbani unaweka pap, kwa sababu kwenye ofisi zile kuna hela nyingi. Unaandika, unaweka, mtu ananyofoa muhtasari, na nyewe mnafanyiana huko, sawa? Tekelezeni yote mliomshauri akakataa. Jumatatu nipate barua hizo, sawa?